Our present and our future. Msisahau hilo hata siku moja. Kwa nini nasema vijana ni present yetu? Vijana ni present yetu kwa sababu ni muhimu wakati watu waliokuwa kwenye power wafikiri wakifanya sera zao kufikiria vijana. Na ni future yetu kwa sababu nyinyi ndio mtaendesha hii nchi baadaye. A lot of us, we are on our way out. Can you believe it? Mimi kila nikijitizama, I cannot believe, siwezi kuamini nimefika miaka 51. Time has gone. 51 years old. And nikitizama nyuma yangu, nimeacha miaka mingi zaidi kuliko hiyo miaka ninayotizama mbele yangu. Nikitizama mbele yangu, najua nikibahatika kweli kweli, nitaishi pengine miaka 30 mingine. Lakini nishapita miaka 51. Kwenye maisha yangu tena sitoipata hiyo miaka 51. Kwa hivyo nyinyi lakini jitazameni, wengi wenu hata miaka 30 hamjafika. Your entire life is ahead of you. Kwa hivyo swali la kujiuliza ni maisha yako unataka kufanya nini? Unataka kukumbukwa kama nani? Na unataka kuwa umecontribute nini kwenye nchi hii? Kwa sababu at the end utabaki mchanga. Hiyo ujue, utachokibakisha duniani ni kumbukumbu tu na vipi watu wanakukumbuka. Kwa hivyo jiulizeni, mnataka kukumbukwa kama mtu alokuwa ana msimamo, mtu alokuwa hana uoga, mtu alokuwa anaupenda taifa kuliko party politics na kaiweka taifa mbele. So hii ni test juu yenu. Sasa nataka nianze nizungumze kidogo kwa sababu nafikiri Tanzania tumepata confusion nyingi sana kuhusu dola na serikali na nchi. Kwenye siku za karibuni kumetokea taharuku. Nimesikia Secretary General wa CCM kasema kwamba yeye CCM imeshika dola na itatumia dola kuhakikisha inabaki kwenye dola, haitokubali kuwa kama KANU. Sasa tuanze kidogo, kwa sababu nyinyi mnataka siku moja kushika serikali, sio dola. Kwa hivyo nataka tuanze ni kuelewesheni, msitamani hata siku moja kushika dola. Dola sio yenu kushika. Chama cha siasa kazi yake ni kushika serikali. Chama cha siasa kazi yake ni kuendesha serikali kwa mujibu ya sera yake, kwa sababu mkifika kuomba kura kwa wananchi mnakwenda na sera zenu, na ili kujenga trust baina chama cha siasa na wananchi, lazima muendeshe serikali kwa mujibu wa sera zenu, kwa sababu ndio sababu wananchi wamekupeni kura. Sasa kwa nini nasema kuna tofauti baina ya dola na serikali? Kwa sababu dola ni inahodhi mihimili yote mitatu ya nchi.
Inahodhi mhimili wa serikali, the executive, inahodhi mhimili wa bunge, the legislative, na inahodhi mhimili wa mahakama, the judiciary. Hiyo ndiyo dola. Kazi ya chama cha siasa siyo kucontrol mihimili yote ya nchi. Kazi ya chama cha siasa ni kuendesha serikali kwa mujibu ya ridhaa ya wananchi. Mihimili mengine ya dola, kazi yake hii mihimili ni bunge na pia mhimili wa mahakama. Kazi yake ni kuhakikisha ina check na ina balance serikali. Sasa ukikuta chama cha siasa kina ulafi cha madaraka kiasi kwamba kinataka kupora dola, dola iwe chini yake, huna chama cha siasa tena. Maana chama cha siasa kazi yake ni kutubembeleza wananchi, kutuambia wananchi maneno mazuri ili tuwaamini, tuwape kura. Chama cha siasa kazi yake sio kutisha wananchi. Chama cha siasa ni kama mchumba anokwenda kuposa. Wewe ukienda kuposa unapeleka wakunga, wakunga sijui wanaitwa washenga, sorry, washenga. Mnapeleka washenga. Sasa yule mshenga akienda huko, yeye utakuposa. Mshenga akifika kule kwenye kuposa anauliza, anakwenda kusema maneno mazuri tu. Hawezi kusema kwamba ukitukubalia mtoto wako tutamtandika, ukitukubalia mtoto wako tutambughdi, ukitukubalia mtoto wako kwa sisi Waislamu milele hatopata talaka. He? Ukinikera je nataka talaka? Tumeelewana? Kwa sababu kwa Kiislamu talaka nini marriage ni mkataba, makubaliano. Na ndio maana unakuta mababa wa Kiislamu siku nyingine wanakwenda wanadai talaka wenyewe, wanasema mtoto wangu sijakuletea kwako akukere, umkere. Ana chumba chake. Sasa ili tuelewane, ndio hivyo hivyo na chama cha siasa. Kazi yake chama cha siasa ni kutuconvince sisi wananchi tukiamini chama cha siasa, sio kutumia mabavu. Kwa sababu ukianza kutumia mabavu una create kitu kinaitwa resentment. Una create resentment, una create hasira dhidi ya hicho chama. Kwa hivyo message yangu kwenye nini, chama cha ACT Wazalendo, kama mnaweka taifa mbele, msifikiri hata siku moja kazi yenu ni kuhodhi dola. Swali la pili nataka kuzungumza kidogo ni swali la uoga. Uoga, nataka kusema kitu. Kuna rais wa Marekani moja aliwahi kusema, there is nothing to fear but fear itself. Franklin D. Roosevelt anasema hakuna kitu cha kukiogopa isipokuwa uoga mwenyewe. Nitakwambieni kwa nini. Uoga ni kama jela. Uoga ni jela unolitengeneza mwenyewe. Na Unalitumia mwenyewe kuku hold back. Nitakupeni example. Leo asubuhi nina housekeeper wangu. I love her very much, she loves me very much. Kaniuliza unakwenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda kwenye mkutano wa ACT Wazalendo, wamenialika, wana ngome yao ya vijana, wanafanya mkutano leo ya ku elect vijana. Kuchagua, thank you, kuchagua vijana kwenye ngome. Akanambia uko wa mkutano kwa wapi? Nikamwambia uko Lamada. Sasa kwa sababu anatoka Morogoro aka confuse R na L. Akasema Lamada hii ya Mbezi. Sawa dada. Nikamwambia sio Lamada. Sio Ramada, Lamada. Akamwambia ile Lamada ya posta mjini. Oho, nikamwambia Neema, sio Ramada, na kwenda Lamada iko Magomeni. Oh, we, Mungu wangu, Mungu wangu, unakwenda Magomeni? Nikamwambia why? Si ile iko barabara Kigogo. Nikamwambia ndio. Why? Ah, dada usiende. Wallahi lazim kaanza kulia. Dada usiende, dada usiende, dada usiende. Nikamwambia kwa nini usiende? Kigogo ndo kapigwa Profesa Lipumba. Kigogo ndo kapigwa Profesa Lipumba. Nasema hadithi hiyo kwa sababu ni muhimu. Uoga wake Neema usingemleta Kigogo. Na uoga huo umesababishwa kwa sababu kuna mtu mbaya kaamua siku moja kumpiga mwenzake kwa kufanya kitu kilokuwa kinakubalika chini ya sheria, kufanya siasa kilokuwa kinakubalika chini ya katiba. Lipumba katandikwa kwa sababu kuna mtu mbaya kaamuru atandikwe. Sasa kutandikwa kwake kumeleta hofu. Tumeelewana? Kumeleta hofu. Hofu imetandaa. Hiyo hofu inaleta uoga. Sasa huo uoga unamfanya mtu ajisitishe mwenyewe. Msikubali kuacha uoga wenu uliokuwa ndani ya nafsi zenu kukusitisheni kuachieve what you need to achieve. Mwisho, struggle. Demokrasia haijawahi kugaiwa kwa mtu yoyote. Na msifikiri kwamba kitu kiloweza kugaiwa kwa mtu kitabaki. Maana kama mimi nina uwezo wa kukupa demokrasia, nina uwezo wa kukunyang'anya. Lakini kama mnaelewa demokrasia ni haki yetu na mkaipigania demokrasia, hakuna mtu hata siku moja atainyang'anya. Lakini kama mnangojea kugaiwa demokrasia, mtanyang'anywa kila siku. Sasa msidhani kwamba political struggle, mapambano ya kisiasa yanaleta matunda, hususan kwenye nchi kama zetu.
Hususan kwenye nchi ilokuwa chama cha siasa kimoja kinakubali kimehodhi dola na kitatumia dola kubaki kwenye dola. Msifikiri kwamba political struggle ni ya leo na kesho mtapata matunda. Political struggle is a long-term process. So, nitakupeni example. Ni kama resi, sio resi za mita 100. Kama huna pumzi huziwezi resi hizi. Maana resi hizi za kilomita 100, sio ya mita 100. Kwa hivyo lazima uwe na pumzi. Nataka nikupeni example. Moja ya example ni mfano moja ni Mandela. Mandela alikuwa anagombania one vote, one man or one woman. Imemchukua miaka 27 jela. Imechukua miaka 27 mpaka wakakaa system ya apartheid ikavunjika na wakatengeneza katiba mpya. Na struggle hii msidhani ni struggle ya leo na kesho, kwa sababu CCM hawatoachia dola, na wamesema, katibu mkuu wao kasema hatoachia dola, na sisi tunataka tuwe na dola, tuwe na serikali iliyokuwa haijahodhi dola na chama kilokuwa hakijahodhi dola, na hicho kinatokea kwenye katiba. Kwa hivyo nilitaka nianze hapo ili nikwambieni, siku ikifika mnachukua dola, mtamchukua serikali, mkaanza kuhodhi dola, nitasimama nitakupondeni. Muelewe hilo. Kwa hivyo struggle yenu muelewe ni struggle ya nini, kwa sababu mkishakuelewa struggle yenu ni ya nini, you can stay in it for the long term, because it's going to be a long term struggle. Na yule alokuwa ana pumzi ndio atashinda. Sasa mwisho nataka kusema ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, vijana, vijana, nakutakieni uchaguzi mwema na siku nzuri. Asanteni. Thank you.